Usiku na mchana, kulala na kuamka kwangu, mpango wako hauna mawazo mabaya juu ya wanadamu, hao ni kazi ya mikono yako.
Okay, wapendwa, Bwana asifiwe.
Wewe uketie mahala pa juu sana.
Bwana asifiwe sana. Nashukuru Mungu kwa wale ambao wanatazama asubuhi ya leo, tukisema kwamba Bwana amekuwa upande wetu na Bwana ni mwema, na hatuna budi kusema kwamba anastahili kila wakati, iwe ni usiku iwe ni asubuhi, Bwana anastahili kuinuliwa. Kwa hivyo nashukuru sana kwa wale ambao wamechukua muda huu kuweza kusikiza neno la Mungu asubuhi ya leo. Kumbuka Biblia inasema kwamba mwanadamu hataishi tu kwa mkate pekee, bali ataishi kwa kila neno. Kila neno inamaanisha kila wakati pokea neno ndiposa uweze kuishi katika ulimwengu wa sasa. Bwana asifiwe sana. So kabla sijachukua muda, mimi naitwa Pastor Fred, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Naongea kutoka Nairobi, Kenya. Niko katika kanisa ambalo linaitwa Neema Great Worship Church, Kasabuni, Ruaraka, Nairobi. Kwa hiyo mbarikiwe sana. Kwa hiyo muda mchache nataka kuongea kuhusu jambo fulani ambayo nafikiri kwamba tutaelewana na Mungu atakuwa upande wetu. Na naamini kwamba utabarikiwa, tutabarikiwa pamoja nawe hapo mahali ulipo. Kwa hivyo nitafungua tu kwa njia ya maombi katika jina la Yesu Kristo. Baba wa utukufu, uinuliwe, utukuzwe kwa sababu wewe ni Mungu, wewe ni mweza, wewe ni kimbilio. Asubuhi ya leo tunanena neno lako tukisema kwamba neno lako ni nyundo, neno lako ni moto, neno lako ni uweza kwa yule asiyejiweza. Baba wa mbinguni, kwa sababu unaishi Bwana, Baba tunaishi katika mkono wako. Mungu wa Israeli, wewe hakuna jambo ambalo linaweza kukushinda. Hakuna mawe, hakuna jiwe ambayo huwezi ukabingirisha. Baba, kwa jina la Yesu Kristo ndiposa tunasema asante Yesu asubuhi ya leo. Ukainuliwe na ukatukuzwe. Na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini. Amen. Bwana asifiwe sana. Ni wakati mwingine ambapo tumerudi hapa kuweza kunena neno la Mungu ambaye ni neno lenye linaleta uhai uzima. Ni neno ambalo ni moto kwa yule ambaye ni baridi. Ni neno ambalo ni nyundo, linapasua mambo magumu na linapasuka, linakubali. Neno la Mungu likishuka mahali, hata iwe ni shida ina gani, inakubali. Kwa sababu hakuna kitu, hakuna jambo linaweza zuia neno la Mungu kupenya. Kwa sababu neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Anaposhuka, anashuka na anapasua mambo magumu, yanapasuka na anakubali. Nikwambie, hata kama mtu alikuwa chokora, neno la Mungu likiingia kwa maisha yake, maisha yake inakubali Mungu amepanga. Kwa hivyo nashukuru Mungu asubuhi ya leo, nasema kwamba nimebarikiwa kukutazama pale na wewe pia kunitazama. Mungu akubariki sana. Kumbuka tuko chini ya Pastor Joshua ambaye tuko naye, naye ndio yeye ndio amekuwa kama mchungaji wetu. Na ukiona nikihubiri hivi kuna kitu amefanya katika maisha yangu. Kwa hivyo tutaenda tu moja kwa moja kwa Biblia. Fungwa nami katika kitabu cha Samuel, First Samuel, Samuel wa kwanza chapter 10 and from verse 6. Biblia inasema hivi: Roho wa Bwana atakuja juu yako kwa nguvu, naye utatoa unabii pamoja nao, naye utageuzwa kwa mtu tofauti. Bwana asifiwe sana. Tena hebu tusome jambo katika kitabu cha Yohana 9 kuanzia 8. Biblia inasema majirani zake na wale wote waliokuwa wamemuona hapo awali akiombaomba wakaanza kuuliza, je, huu si yule aliyekuwa akiketi akiombaomba? Wengine wakasema ndiye, wengine wakasema si yeye, bali wanafanana. Bwana abariki neno lake. Bwana asifiwe sana. Nataka kusema jambo fulani hapa. Mungu wetu ni Mungu ambaye anabadilisha. Kumbuka mada ya funzo hili ni kwamba God who turns people into another man. Mungu ambaye anaweza kukubadilisha kuwa mtu tofauti. Huyu ndio Mungu ambaye anatangaza asubuhi ya leo na kuambia katika jina la Yesu Kristo. Sauli akiwa amepoteza punda, akawa katika harakati ya kutafuta punda. Hakujua kwamba kutafuta punda kwake itamleta awe another man. Biblia inasema kwamba walitafuta punda siku tatu, mchana na usiku hawakupata, lakini walipoenenda kwa nabii, punda alipatikana. Wacha nianze kuambia jambo moja nikianza, ya kwamba unaposonga mbele ya nabii, unaposonga mbele ya nabii ambalo ni neno la Mungu limebeba Kuna shida zingine zinatoka, kuna nira zingine zinavunjika. Neno la Mungu ni lazima, ni sharti ivunje mambo magumu ndani ya maisha yako, so that you may become another man. Biblia inasema kwamba walipokuwa na nabii, nabii akamwambia kwamba sasa punda sio wasiwasi. Jambo ambalo limekuwa kwamba baba yako ndiye ana wasiwasi, anakutafuta. My brother, my sister, wacha nikwambie jambo moja ya kwamba kila unatafuta mbele ya Mungu, sasa usiwe na wasiwasi. Jambo ambalo Mungu ako nao haja na wewe ni kwamba nataka kukuanoint ili ukuwe another man. Let me tell you one thing, ya kwamba Mungu akikukamata, you must turn into another man, and that is the work of God. Wacha nikwambie jambo moja, na huyo nabii akamwambia, utakapotoka hapa kuna mambo mengine utakutana nayo, na utakapokutana nayo ujue kwamba Mungu yuko pamoja nawe. Na Biblia inasema alipotoka mbele ya nabii akaanza kukutana na unabii moja baada ya nyingine. Wacha nikwambie, maisha yako ni unabii. Kila stage ilitabiriwa, hata sala imetabiriwa. My brother, my sister, hujaishi tu wewe, maisha yako ilitabiriwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa maisha yako, unatembea katika unabii wa Bwana. Biblia inasema ya kwamba akastep kwa kila unabii, jinsi vile mtumishi wa Mungu alivyosema. Wacha nikwambie, Mungu wetu ni Mungu ambaye anaponena unaingia kwa step yake. Unapoingia kwa step yake, yote aliyonena lazima yatimie. That is our God, the God of Isaac, the God of Jacob, the God of Abraham, the God who cannot lie. Mungu ambaye hakudanganya Abraham, hakudanganya Daudi. Jinsi alivyosema ndio jinsi ilivyokuwa. Na vile nabii aliambia Sauli, Sauli akakutana na unabii, na vile alivyoambiwa ndio vile ilikuwa. Sasa sikia hii, mwisho unabii huo ni hii ya kwamba nabii akamwambia, na utawa wa Bwana atashuka juu ya maisha yako kwa nguvu sana, na you will be turned into another man. Roho wa Mungu yuko juu yangu asubuhi ya leo, ananiambia nikuambie wewe mtumishi wa Mungu ambaye ulifungua kanisa na corona ikainterfere, kama una miezi 3 na watu 16, wacha nikuambie, you will be turned into another man. You will see the greatness of God, because our God, his work is to turn people into different position. Wacha nikuambie jambo moja, alipokuwa akitembea, Roho wa Bwana akashuka juu yake, na hapo na hapo roho yake ikabadilika, akawa mtu mwingine, akawa shujaa. Aliyekuwa akitafuta punda sasa ni mwanajeshi, aliyekuwa akitafuta punda sasa ni mfalme. Wacha nikwambie jambo moja, Mungu wetu ni Mungu ambaye akikamatana na wewe, you must be changed, you must be turned into another man. Bwana asifiwe sana. Sikia hii, mimi nilipozaliwa, nilipofika miaka 7, Biblia nilipofika miaka 7 nilipelekwa class 1. Wakati nilikuwa nikipelekwa kwa class 1, mzazi wangu alinishonea uniform. Alishona uniform ambayo ilikuwa kubwa. Nakumbuka kinyasa ambayo ni kaptula ilikuwa inanifika kwa magoti. Akanishonea shati ambayo ilikuwa pia inafika kwa magoti. Nikamuuliza, dadi, kwa nini hii yote inatendeka? Akaniambia hili ya kwamba ndani ya hii nguo unaenda ukikua utatoshea. Hii nguo tu unapokuwa, nguo pia inakuwa ndogo. Unapokuwa mkubwa, hii nguo itakutosha. Sikia hii, Mungu wetu umeota ndoto ukiwa mbele za watu ukihubiri. Hiyo ni nguo Mungu alikushonea. Saa hii unajaribu sana uhubiri vile uliona kwa ndoto, na haiwezekani kamwe. Mwingine aliota akiwa anaombea wagonjwa, wagonjwa wanapata uponyaji, lakini saa hii anajaribu, wagonjwa hawaponi. Hiyo nguo saa hii hauwezi ukaitoshea. Utakapokuwa na ukomee, brother, hiyo nguo itakutosha. Wacha nikuambie, you will be changed into another man. Praise Jesus. Sikia hii, Mungu akikupa vision, Mungu akikupa ndoto, Mungu wetu wa Abrahamu akikupa ndoto, sikia hii, hiyo ndoto inaweza kuwa ni kubwa na huwezi toshea saa hii, lakini wakati siku zinaenda, hiyo ndoto uliyoona, Brother, utaitoshea. Kwa sababu gani Mungu huwezi ukatoshea ndoto kwa saa hii? Kwa sababu hujapitia mapito ya wenye ndoto wanapitia. Kwa sababu hujapitia mapito ya wenye dreams, wenye visions wanapitia. Utakapopitia utajipata ya kwamba kile Mungu alinena unatenda. Hiyo ni nguo alikupatia ni kubwa, lakini unakuwa itakutosha. Hata mimi wazazi wangu siku moja wakaninunulia kiatu, hawakununua ndogo, walinunua kubwa wakijua nitakuwa na itanitosha. Vision ambayo umepewa na Mungu ni vision ambayo ni kubwa kukushinda saa hii, lakini unapokuwa ndani ya Roho, brother, utakamatana nayo, brother, utatoshea hiyo vision. Haitakuwa ni mwingine, itakuwa ni wewe. Mahali tumesoma mara ya pili, tumesoma katika kitabu cha John chapter 10, chapter 9. Biblia inasema ya kwamba kuna mtu mmoja ambaye alikuwa kipofu, ambaye alikuwa akiombaomba, maisha yake ilikuwa akiombaomba, lakini Yesu alipopita, Yesu akachukua udongo, Yesu akamkamata macho, Yesu akamshika uso, na Biblia inasema akaenda akanawa katika Siloam. Baada ya kutoka huko, macho yake yakaona alipokuwa akitembea. Biblia inasema ya kwamba na Wafarisayo ambao walikuwa wanachunguza mambo ya kiungu, na Biblia inasema alipokuwa akitembea, hao watu wakamtazama wakauliza, je, huyu ndio huwa anaombaomba pale ama ni mwingine? Biblia inasema ya kwamba wakajiuliza na wakashangaa, hawakujua kwamba Yesu unapokutana naye ana uwezo na nguvu ya kubadilisha moyo wako so that you may become another man. I was not born a preacher. Mimi nilikuwa mtu tu hivi because Holy Spirit uko juu yangu na kutangazia, he has turned me to another man. Also you, wewe unaweza badilishwa ukuwe mtu mwingine. Ni nani ajuae shida unayopitia, machungu unayopitia ni kutengeneza. Uko kwa factory ya Mungu unatengenezwa so that you may become another man of God. Wacha nikuambie, kuna wakati utafika, utasimama juu ya mlima. Baada ya kupanda mlima, utasimama na useme, hakika Mungu yuko. Nilikuwa chini ya mlima, sasa niko juu ya mlima. Mungu ana uwezo wa kukubadilisha so that you may become another man. Kumbuka jambo moja nikuambie, nilizaliwa kama sina meno, saa hii nina meno. Nilizaliwa kama sina mguu tosha kuvaa viatu, saa hii navaa namba 7. Wacha nikwambie, kuna Mungu wa Israeli ambaye anaweza badilisha hata kukua kwako na utoshe vile anasema. My brother, my sister, I am another man. Saa hii siongei tongues, naongea kitu nasikia. Nilizaliwa kama siongei tongues, nilizaliwa kama niko na mapengo, lakini saa hii Mungu amenipatia meno. Inamaanisha I am another man. God is in the business ya kukutengeneza ukuwe another man. Praise God. Sikia hii. Watu wakajiuliza ni huyu ama ni ule? Sikia, Mungu akikutana na wewe, watu watauliza, na huyu ni ule anatembeanga mguu ama ni mwingine? Nani ajuae? Pengine utakuwa ndani ya gari ukisema bye bye, ukidrive mpaka watu waulize, je, ni ule alikuwa akitembea ama ni mwingine? Ni nani ajuae? Pengine wewe ni mgonjwa. Ni nani ajuae ya kwamba siku moja utatoka kwa kitanda na watu waulize, ni yule alikuwa Kenyatta Hospital ama ni mwingine? Ni nani ajuae? Ukuwa pasta, pengine ulikuwa mlevi, unatafuna mogoka, unavuta bangi. Nani ajuae ya kwamba siku moja roho alianguka ndani yangu ataanguka ndani yako, ukuwe another man? Ni nani ajuae? Pengine wewe umekuwa kapera kwa miaka mingi, hujaoa, umekaa. Ni nani ajuae kama siku moja utaitwa baba ya mtu? Our God is busy, anatengeneza watu ambao wanageuka into another man. God makes people to be different. He is God. Biblia inasema ya kwamba wakajiuliza, Je, ni huyu ama ni mwingine? Na kutaribiria asubuhi ya leo, dada yangu, ndugu yangu, kuna wengine hapo ananiangalia, siku moja utaulizwa ni wewe ama ni mwingine niliona 10 years, ni wewe ama ni nani? Pengine utakuwa mnono mpaka umeweka mafuta kwa shingo, hatuwezi geuza shingo. Saa hii unageuza shingo. Wacha nikutabirie, kuna Mungu ambaye anakuja, atakujaza na roho na afya ikukamate, na nikwambia hata joints itakubali, hata nyama itakubali, utanenepa. Watu watauliza, je, ni huyu ama ni ule mwingine? Wewe si wa last year, wewe si wa last year, wewe ni wa this year. Na let me tell you one thing, maybe corona itakapoisha itakuwa pengine kwa advantage yako. Biblia inasema yote yanayotendeka yanatendeka kwa wema kwa wale wanaowamchao, wale wameitwa kwa jina la Bwana. Wacha nikwambie kitu moja, there is power in you that daily inakugeuza kuwa into another man. Sikia hii, Mungu wetu ni Mungu ambaye anafurahia ukiamuka asubuhi ukiwa mpumbavu, ikifika jioni unakuwa mwerevu, because vitu unapitia mchana inakupatia nini ule elimu ya kuweza kukabiliana na kila siku. Wacha nikuambie, Yesu wetu ni Yesu ambaye usilie leo, nikwambie hata ukilia leo, Biblia inasema ya kwamba heri wanaoomboleza kwa maana watacheka. Sio kucheka kwanza ndio uomboleze, ni kuomboleza ndiposa ukafurahie. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka anasema hivi na kwamba napokushika brother, maisha yako lazima ibadilike. Sikia hii, huyu mtu akajaribu kudadisi, ni nani aliyekufanyia hii? Jamaa akakataa kujibu. Hawa Wafarisayo wenye bidii, wacha nikwambie, we unakosa bidii. Mapepo wana bidii bwana, mapepo wana bidii. Don't relax. Mapepo walali, mapepo wana bidii. Wanapofanya bidii, hata wewe fanya bidii. Wakafanya bidii, wakaenda mpaka kwa wazazi, wakauliza wazazi, huyu ndiye mtoto wenu yule ambaye alikuwa kipofu? Wazazi wakawaambia ni mtu mzima, endendeni mkamuulize. Inamaanisha kwamba tembea kama mtu mzima, wacha vitu zingine ovyo ovyo, tembea kama mtu mzima. Nikimaanisha mtu mzima, tembea kama mtu ambaye ameokoka. My brother, my sister, certificate ya Yesu Kristo imeshinda education. The education ni mzuri, ni kufundishwa hali ya dunia, but our God akikugeuza into another man, utakuwa mtu mzima. My brother, my sister, na kuambia komaa kimawazo, komaa kiroho, kuliko kuzeeka na wewe ni mtoto kiroho. My God, my God, wacha Mungu akubadilishe, uone kwamba anapokubadilisha utatembea kwa kiwango ya juu. Do you know hata life ambayo unapitia saa hii ni mechanism ya Mungu kukuinua. Mungu ana silaha mingi, Mungu ana instrument mingi ya kukutengeneza mpaka hiyo nguo ikutoshe. Wengine waliota wakiwa mbele ya president, brother, hiyo itakuwa kitu iko saa hii, haujui hata kizungu, pengine uko class 7, pengine uko form 4, pengine hata college au kuenda, lakini Mungu anaposema brother, ataunganisha njia. Pengine punda wako atapotea jinsi ya Sauli ilivyopotea, ukajipata mbele ya mfalme. Wacha nikwambie kitu moja, Mungu wetu unapokutana naye unabii mpaka itimie. Kwa sababu gani mpaka itimie? Unabii ni moyo wa Mungu, unabii ni macho ya Mungu, unabii ni ratiba ya Mungu. Tembea chini ya unabii, wacha kutembea wewe. You are a special person, wewe ni mkubwa. Sikia hii, unapoona dunia ikiwa kubwa utakuwa mdogo zaidi. Unapoona dunia ikiwa ndogo utakuwa mkubwa. Bwana asifiwe sana. Sikia hii, wakamwambia enda umuulize, kwa sababu ni mtu mzima. Biblia inasema ya kwamba walipoenda kumuuliza akasema hivi, mimi kitu moja najua ni kwamba sijui huyu aliyeniombea kama ni mwenye dhambi wala hajaokoka, mi sijui. Mi kitu moja najua ni kwamba nilikuwa kipofu na sasa naona. Brother, sister, kuwa na kitu moja unajua, wacha kutembea kana vitu mingi. One thing I know, I was not saved, but now I'm saved. One thing I know, that I didn't know Christ, but now I know Christ. One thing I know is that my future is bright. One thing I know ni kwamba mimi ni mkubwa.
Kama leo Bwana, kuna kitu inatengenezeka ndani yangu. My brother, my sister, hizo vitu unaona nyundo inakupiga huku na huku, Mungu yuko kwa karakana yake. And one thing you should know ya kwamba Mungu anapofanya kazi hatengenezi material mbovu, anatengeneza kitu ambayo itauzika. My brother, my sister, maisha ambayo Mungu amekupatia ni maisha ambayo utageuka into another man. Watu wengi watakutamani kwa sababu ya kile ambacho Mungu ametengeneza ndani yako. My brother, my sister, ukiona dunia ni kubwa kukushinda, utakuwa mdogo. Hebu kuwa mkubwa kushinda dunia, dunia itakuwa ndogo. Sikia hii, Biblia inasema kwamba one thing I know ni kwamba nilikuwa kipofu, lakini saa hii naona. Yule ambaye amebadilishwa na Mungu ana one thing. Mimi nikitoa ushuhuda yangu jinsi nilivyookoka, there is one thing I know, ambayo hiyo ndio inakuwa gurudumu ya kunifikisha mbele. Have one thing you know. Chukua kitu moja ambayo unajua ya kwamba haijalishi ilitoka wapi. We kitu moja unajua ni kwamba maisha yako haitakuwa hivyo. Hata mtoto, hata mbilikimo anakuwa. Alikuwa mdogo hakuwa anaongea na sasa ni mbilikimo na anaongea. Inamaanisha kuna kitu inaendelea ndani yako. Brother, usiogope. Mungu anatengeneza mechanism ya kusonga mbele. You are a winner. Don't despise yourself. Kuna kitu Mungu ameweka ndani yako ambayo utafikia. Brother, utakuwa mkubwa. Watu watauliza, je, huyu ndio yule? Je, huyu ndio yule Fred tuliona akitembea mguu ama ni nani? Bwana asifiwe sana. Nisikia asubuhi ya leo, dada, umetoa machozi. Mbinguni kuna chupa ambayo machozi inawekwa. Wakati itakapojaa utasimama kama wengine na utasema, one thing I know, nilikuwa nikilia lakini sasa nacheka. Nilikuwa nikishinda na njaa lakini sasa nakula nitakacho. Mungu wa Israeli na akubariki na afanye maono yako ikatimie kwa wakati wake. Amen. Sikia, huyu jamaa akasema kitu moja najua ni kwamba nilikuwa kipofu lakini sasa naona. Maswali mengi sitaki. Sikia, hata ndoa ikiwa na ma questions mingi inaangukanga. Sikia hii, hata ukiwa na rafiki mna ma questions mingi hamtapatana. That's why it is good. It is good ukuwe na one thing you know in your life, and God will make sure ya kwamba umesonga mbele. Our God ni Mungu ambaye hadisappoint, ana-appoint mtu kuwa mkubwa. Ni Mungu ambaye hafurahii wakati unateremuka, anafurahia wakati unapopanda. My brother, usingoje, usingoje we kitu moja iko na wewe ni kwamba kuna kitu ambayo Mungu anatingiza kwa maisha yako, na kitu kinapotingizwa mpaka kitoe kelele. Moto wa Mungu inapokuchoma ili kuunda vizuri, kuna kilio inatoka. My brother, Mungu yuko karibu sana na anatengeneza kitu ndani yako ambayo itakugeuza nabii. Wengine watageuzwa maprophet, wengine watageuzwa evangelist, wengine watageuzwa mapasta. Bwana, njia ya pastorate ni njia refu, njia ya unabii ni njia refu. Wacha nikwambie, mtu akikuita hapo, hayo yote unayapitia Bwana inakutengeneza kwa vile Mungu anataka. Usiogope wala usibabaike. Mungu wetu yuko na wewe, anasema usifadhaike. Ikiwa wewe unafadhaika na uko mbele za Mungu, je, yule ambaye yuko kando ya Mungu atafadhaika kiasi gani? Mwana wa Mungu, nikuambie siku ya leo, Mungu amekuweka uwe another man, uwe another man, uwe different, uwe different. Popote uendapo uonekane, popote uendapo uonekane. Hakuna mali asiye Mungu ambaye anabariki mtu kisiri. Mungu anabariki wazi wazi. Hata Solomoni alibarikiwa wazi wazi, Uzia mfalme akabarikiwa wazi wazi. Mungu wetu ni Mungu ambaye anapokutengeneza, brother, itaonekana wazi. Watu watauliza, njoo uone kile Mungu anatenda. Praise God. Nasema hivi, Mungu wetu ni Mungu ambaye anasababisha uambie mwenzako come and see. Our God is a God of come and see. Pengine unaona maisha yako hujaambia mtu come and see. Days are coming. Siku zinakuja ambayo utasimama na uambie wengine come and see my marriage. Harusi zimefungwa kwa sababu ya corona, na kutangazia hakuna kitu imeharibika, mambo yote ni sawa. Nakwambia vizuri, mambo yako ni sawa. Utafanya harusi, utafanya harusi, utafanya makubwa, utaonekana mkubwa, and you will tell other people come and see. Praise God. Bwana asifiwe sana.
Ukiwa kabila yote kwa lugha yenu sema come and see and you will know the power, how God is powerful. Mungu wetu ni Mungu ambaye kuna mama alikutana na Yesu katika mahali fulani akiwa anateka maji. Huyo mama alipokea gospel tosha. Alipoenda kijijini hakuhubiri, alisema come and see, muone prophet, come and see, that is our God. Kuna mtu mmoja ambaye anaitwa Nathanieli alikutana na Yesu akaambia huyo mwenye alikutana naye akamwambia kuja uone, come and see, njoo uone. Mungu wetu ni njoo uone. Brother, kama hujafika hapo, kuna mahali atakupeleka mpaka utasema come and see. Our God akikubadilisha kuwa mtu mwingine, come and see itakufuata maisha yako. Daily itakuwa come and see, daily itakuwa come and see, because our God habariki mtu nawe hivyo tena, habariki mtu kisiri. My brother and my sister, wacha nikuambie kitu moja ya kwamba wewe uliumbwa ugeuke mtu mwingine. Ukiona mambo yameshindikana, umejaribu ikakataa, saa ingine Mungu anataka urelax ndio afanye kazi. Haleluya! Biblia inasema tulia na uone wokovu wa Bwana. Wacha wasiwasi, chukua nafsi yako, chukua akili yako, chukua moyo wako na your strength. Hebu tulia chini ya Mungu uone wokovu wa Mungu ukigeuzwa into another man. Wacha nikwambie jambo moja, hata Elijah na Elisha wote walitembea kwa uwepo wa Mungu. Walikuwa watu tofauti, hawakuwa wanaungana na wengine, walikuwa watu tofauti. My brother, my sister, hakuna mtu alizaliwa akiwa mwalimu, hakuna mtu alizaliwa akiwa president, akiwa mna mtu alizaliwa akiwa mzazi. In fact, Mungu wetu ni Mungu ambaye anasababisha ubadiliko wa mwingine. Kitabu cha Zaburi 113 Biblia inasema ya kwamba anasababisha mama mwenye tasa ageuke kuwa mama ya watoto. Yule ambaye alikuwa tasa anageuzwa kuwa mtu mkubwa. Our God is a God ambaye anasababisha mambo yako yabadilike, mambo yako yabadilike na yataonekana. Hautaambia mtu, hautaambia mtu, hautaambia mtu ya kwamba umeshindwa. Wacha nikwambie kitu moja, kumbuka na kuacha na hii, nikikwambia kwamba you will be turned into another man. Mungu ameweka roho ndani yangu ili nikuambia kwamba utabadilishwa na utakuwa mtu mwingine, utabadilishwa na utakuwa mtu mwingine, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu ambaye anabadilisha. Brother, usiogope. Unapoogopa inamaanisha ya kwamba umechukua majukumu ya Mungu umeweka kwa akili yako. Mungu ni mkubwa sana, ukichukua majukumu yake brother, hautatembea. Lakini ukiwachia Mungu majukumu yake, you are a winner. May God really bless you. Mungu akubariki sana. Mungu akuwe upande wako. Mungu akuonekanie sana. Mungu akuangazie na baraka za Abraham ziwe juu yako. Ugeuka another man. Kama pengine uko pale na uko mgonjwa, ninatangaza asubuhi ya leo ya kwamba uwe another man, uwe another woman ambaye amepona. Kama uko mahali pale kanisa yako inaenda ikisambaratika, na kuambia katika jina la Yesu itaamushwa sasa katika jina la Yesu Kristo. Roho wa Mungu iko juu yangu kusababisha ya kwamba uwe mtu mwingine, usiwe vile kila siku. Ukitaka kuwa mtu mwingine lazima mambo yabadilike ndio ubadilike. Ukitembea na mambo yanayofanana utakaa hivyo. Wacha nikuambie kuna jambo ambayo Mungu anabadilisha kwa maisha yako. Uinuliwe juu wala usiwe chini. Hiyo ni mabadiliko ya Mungu, hiyo ni katiba ya Mungu. Uwe juu wala usiwe mkia, uwe ukishangaza wala watu wasikushangae. We uwe mtu mkuu sana, utembee kama mfalme. Mungu awe upande wako. Wewe ni shujaa, wewe ni shujaa. Yesu akiwa jemedari, wewe ni mshindi. You are another man. Fear not, because God has been your God and you are so powerful. May God be on your side. May you be a winner. May you be a winner. May you be a winner wherever you go, in the name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki sana mpendwa. Mungu akubariki sana mpendwa. Kumbuka mambo matatu nimeongea. Number one, nimesema ya kwamba Mungu atakubadilisha kuwa another man. Number two, nimesema ya kwamba Mungu atasababisha useme kwamba one thing I know. Number three, nimesema Mungu atasababisha uambie watu come and see. So my brother, my sister, wacha nikuombee. Tuombe pamoja. Una shida ambayo inakusumbua kwa maisha yako, imekukamata. Brother, neno la Mungu ni nyundo. Mungu anatusikia. Atabomoa Na kila amebomoa kuna anaweza kujenga tena. Atabomoa. Na kama ni kujenga atajenga maisha yako. Inua tu mikono mahali ulipo, tuweze kuomba pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunashukuru kwa sababu wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu ambaye unasababisha wale ambao wanaonekana wanatafuta punda, wanaenda wanakutana na upako, inawabadilisha wanakuwa wafalme. Wewe ni Mungu ambaye unasababisha wanaolia machozi wanacheka tena kwa furaha. Wewe ni Mungu ambaye unasababisha mtu aseme jambo moja nimejua ya kwamba mimi Mungu wangu ni tajiri. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu akutendee na kuonekanie, uwe juu wala usiwe chini. Hiyo iwe katiba ya Mungu ndani ya maisha yako. Namba 3, nimesema Mungu Baba, huyu mtu ambaye ameinua mikono yake juu, ninamuombea kwamba hawe juu wala asiwe chini, hawe juu ya mlima wala asiwe chini ya mlima, hawe kwa upeo wa juu kiroho, akutane na matarajio yako Baba, atembee prophetically, awe mshindi kwa jina la Yesu, umpe kila anachotaka, kwa sababu wewe ni Mungu ambaye unaweza badilisha maisha yake kupitia kwa neno lako. Baba, ni asante kwa sababu wewe ni Mungu, na ni katika jina la Yesu Kristo, kwa yule mgonjwa pata uponyaji, kuwa another lady, kuwa another woman, kuwa another man, katika jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini, amen. Bwana asifiwe sana. Uko pale hujaokoka, kumbuka hii, kumbuka hii, wewe hujabadilishwa kuwa another man. Uko pale, maisha ni kawaida. Saa hii maisha ni hatari. Ndani ya Yesu ndio kuna amani. Saa hii maisha ni hatari. Unafanya nini? Ajiulize unafanya nini? Si ukuje kuu Yesu, maisha yako ibadilike. Hata ukuje uambie watu come and see. Kwani wewe ulizaliwa na nani? Si ulizaliwa na mama yako na baba yako? Lakini sasa nataka uzaliwe mara ya pili. Usiwaambie wengine come and see what the Lord has done. Kumbuka, Mungu ukiokoka utafanyika mwana wa leo. Kama ungependa kuokoka katika jina la Yesu Kristo, inua tu mikono yako juu, inua tu mikono yako juu. Ukitaka kuokoka asubuhi ya leo, inua tu mikono yako juu. Huyu Mungu anabadilisha, anafanya watu wanatafuta punda wanageuka wafalme, anafanya wengine wanaambia wengine come and see, anasababisha wa vipofu wanaona, anasababisha familia inasimama. Inua tu mikono yako juu, sema na mimi, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nimesikia neno lako, Mungu wa ajabu, hebu nakuomba unisamee dhambi zangu siku ya leo na unioshe na damu ya Yesu Kristo. Ninaamini ya kwamba ulikufa na ukafufuka kwa sababu ya maisha yangu. Bwana, uniokoe leo na nifanyike mwanao katika jina la Yesu Kristo. Baba, ni asante, ninaokoka, ninaamini katika jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini. Baba, kwa sababu ya mtumishi wako nimemwombea, Mungu wa ajabu, ukamlinde ukamuhifadhi, wacha neema yako iwe ndani yake. Bwana, wewe Biblia inasema wewe ni mchungaji mwema. Bwana, kuwa mchungaji katika maisha yake, umuongoze, utawale maisha yake Bwana, umkinge kutokana na mabaya. Hebu awe juu wala siwe chini. Hata yeye aje akaambie watu wa kwamba come and see, iwe ni word of testimony in his life. Baba, katika jina la Yesu Kristo nashukuru kwa sababu wewe ni Mungu, uinuliwe na utukuzwe. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini, amen. Brother, umebarikiwa sana. Dada, umebarikiwa, umeokoka, na nikwambie God will turn you into another man. Hiyo ndio character ya Mungu. So jambo ambalo nataka kusema ni kwamba nimeokoka hata mimi, I'm another man. Na Mungu akubariki sana. Naitwa Frederick Odhiambo, nimeokoka, mimi ni pastor Great Neema Worship Church, nimesimamia vijana. Please kijana, inastahili uwe another man. Na ukumbuke ya kwamba tuko na ibada ya pili ambayo inakuja ikiwa moto. Mimi nimeweka tu mawe. Sasa kuna yule anakuja kuwasha moto. Brother, you are good today, today I promise you, mpaka uwe another man. Wacha fear. You must be another man. Kuna pastor anakuja, bishop wetu, Pastor Joshua Omondi, anakuja na injili inaitwa fire, inaitwa nyundo, inaitwa jiwe ambayo ibingirishwi. Hiyo jiwe ikikuangukia brother, hata maisha yako itabadilika. Anakuja na injili inaitwa Pastor Joshua Omondi. Ndugu yangu, dada yangu, usimiss hii. Hii ni baraka kwako. May God be on your side. May God bless you. Shalom. God be on your side. Thank you. Amen.
Sifa na utukufu zikurudie,
Amen. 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 Amen.
nikuheshimu. Asante kwa uaminifu wako. Ulikumbuka Mefiboshethi.